Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kushukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunirudisha. Mimi naamini kuna wapo waliochukia iko hivyo yani, na kuna wapo waliofurahia na waliopenda. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii na niwapongeze Mafia Boxing Promotion na pia vile vile na nipongeze awamu yetu hii ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona motisha na morali na nimeshuhudia mabondia wenzangu wakipata knockout ya mama. Sasa ni wakati wangu sasa tarehe 26 Disemba katika ukumbi wa Superdome jijini Dar es Salaam Masaki. Dua zenu wa Tanzania na kwenda kuikata kiu yenu. Sio na kozi tu kusema au mashabiki zangu wapi wapi, na kwenda kukata timu ya Tanzania kwa ujumla.
Kabisa.
Nimerudi, kikubwa mniombee dua, ushindi utabaki nyumbani. Yeah.
Mfaume, watu wanakufahamu, jebu inauma light inatoa damu. Ni muda mrefu hujapanda kwenye ringi, unaenda kuitafuta jebu inauma light inatoa damu South Africa?
Nashukuru nimeweza kupata nafasi hii. Siwezi kuwazungumzia vibaya au kuzungumza kwamba mbona nimecheza mapambano mengi Tanzania sikupata nafasi ya kupelekwa kambi nje ya nchi. Naweza nikasema Mafia Boxing Promotion imejipanga vizuri na tunaona mabondia wao wakifanya vizuri na nimepata nafasi hii kupata support kubwa sana kupitia promotion yao. Mabondia wote wako nchini South Africa, wakina Ibrahim Mafia, Kalolo, Saidi Chino na wengine wengi wameona kwa nini na huyu Mfaume anacheza na bondia kutoka nje, kwa nini simpe fursa hiyo kwenda kukaa South Africa. Kwa hiyo nakwenda kwenye maandalizi, nikirudi nakutana na mwalimu wangu Lamajaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ambulance iwepo. Ambulance iwepo namaanisha kwamba sitaki kumuua mpinzani, lakini kwamba at least amkia hata ICU.
Bwana, umesema unakwenda kujiandaa kukata kiu za mashabiki wako. Tuambie kuhusiana na kiu yako wewe kupanda tena kwenye ring, na ni tarehe 26 mwezi wa 12. Kiu yako ikoje kuonyesha mashabiki kile ambacho hawajakiona kwa muda mrefu?
Yani na kiu kikubwa sana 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 sana, kwa sababu ngumi ndio kazi yangu. Nimeshacheza mapambano mengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni ngumu sana kumwambia mtu wa kawaida kwamba Mfaume kazi yake boxing alafu amekaa nje mwaka mzima bila kupata fight. Ndio maana nikatanguliza shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kuweza kunipa nafasi hii na kwenda pia kumaliza kiu ya Tanzania pamoja na kiu yangu mimi mwenyewe na wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla, na hata nyinyi pia waandishi wa habari. Kubwa zaidi mniombee
Mpinzani anatokea Tanzania ama nje ya Tanzania?
nje ya nchi, na naamini kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwenda na mimi kuchukua zawadi ya mama. Kwa hiyo mama, nadhani unanisikia mwanao, niandalie. Niandalie. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba dua zenu na maombi yenu na kwenda kucheza na bondia wa nje.
Ilikuwa inakuuma kwa namna moja ama nyingine, ukiona watu wanapewa ya milioni 10 ya mama ile KO, wewe upate nafasi ya kucheza.
Unajua sisi binadamu, nampongeza msanii wangu hapa Jekombati, anasema kwamba wivu. Kuna wivu wa aina mbili. Kuna wivu wa chuki na wivu lakini unaotakiwa wa kibinadamu ni wivu wa maendeleo. Kwa hiyo nilikuwa nasikia wivu, lakini nilikuwa nasikia wivu wa kimaendeleo. Kwa nini sio Mfaume? Kwa nini sio Mfaume? Sasa nakwenda na mimi kuchukua zawadi ya mama. Ni faraja na ni furaha kubwa sana. Naamini nikishachukua nitaenjoy na mashabiki zangu.
Autolia kwenye ringi baada ya kukabidhiwa milioni 10.
Siwezi kulia alafu siwezi kucheza na bondia na nusu nyota. Uwezi wewe Mtanzania bondia mkubwa unaletewa bondia kutoka sio wapi kwa ana nusu nyota. Hiyo haiwezi kumuingia mtu yote akilini. Watu wakae kwa kutulia, Mfaume anakwenda kucheza na bondia awe na nyota moja, awe moja na nusu, awe na nyota mbili, hata nyota 50. Niko chini ya usimamizi wangu wa kocha Lama na nakwenda kupata vitu vingine, lakini naamini kabisa tutafanya vizuri. Tupo vizuri. Kwanza kabisa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Mfaume wewe
Kusema kweli mimi ni mtu ambaye nilonyoka. Nimekwenda kushuhudia mabondia wengi wakicheza, wengi sana. Nikisema nitaje mmoja mmoja, wengine nitawasahau, lakini ni bondia mmoja tu sikuwahi kushuhudia pambano lake toka nikae nje ya ulingo, kwa sababu hakuna cha kujifunza. Siwezi kumtaja, lakini wewe mwenyewe nyuma kama nikuuliza utamtaja au utamtaja? Anajua, anacheka, ila siwezi kumtaja kwa sababu hakuna cha kujifunza. Lakini kwa mabondia wengine wenye kilo ndogo, wenye kilo uzito wa kati, nimejifunza vingi. Kwa hiyo nimefurahi watu watulie na kuja na ujio gani, lakini kwamba nimejiandaa vizuri na kwenda kupata vitu vipya na vifaa vipya, na kuja kukutana kocha wangu la Majaa. Kwa hiyo na mimi nakwenda kuonyesha burudani. Nimejifunza. Unajua ukikaa ukiona unaangalia kitu kuna unajifunza.
Haijalishi kwamba huu uzito mdogo, huu uzito mkubwa, kuna vingi nimevipata. Kwa hiyo naamini nitaonyesha mchezo mzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mabondia wengi wamepigana hapa, tunaona Twaha akapigana, MWAKINYO akapigana. Ni bondia yupi ambaye umejifunza kwake zaidi?
Niongezee hapo hapo. MWAKINYO amesema kwamba yeye ndio bondia pekee Tanzania ataileta mkanda wa dunia.
Ndio acheze na bondia nusu nyota. Hivi kweli? Sema tu kwa sababu amecheza na bondia wa nje. Nampongeza Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumpa, kwa sababu kacheza na mtu wa nje, lakini aingia akili unacheza na mtu ana nusu nyota alafu unalilia knockout ya mama. Haikai akilini. Kwa hiyo nimejifunza sio tu Twaha, sio Mafia, sio Klasi na mabondia wengine wengine. Nimeshatanguliza kwamba mabondia wengi siwezi kuwataja wote, ila kuna mmoja sikuwahi kuhudhuria pambano lake na sitahudhuria kwa sababu achezi ngumi. Mimi napenda kuangalia burudani na mashabiki siku zote wanalipa viingilio vyao, wanataka burudani, waone jabu iko wapi, right iko wapi, unapisha, una enjoy, ndio hivyo hivyo.
Anacheza nini sasa kama
Uone hata akina Msuva, au uone akina Samatta au akina Messi, akina Ronaldo, udambu udambu kidogo nini, ndio hivi vile.
anacheza nini sasa kama anacheza?
Mimi sitaki kwanza kuzungumzia mtu, tuzungumzie hii fight yetu tarehe 26 Disemba. Yeah.
Sio tunaona Mfaume mna, na kwa nini Mfaume?
Nafikiri hakuna shaka kwa uwezo ambao walikuwa nao Mfaume. Mfaume ni bondia mzuri kabisa na muda mrefu amekaa hajapata fights, na tukaona kuna haja sasa jaribu kuwaleta pamoja mabondia ambao wenye viwango vikubwa kama alivyokuwa navyo Mfaume. Na hii ndo maana halisi ya mapinduzi ya ngumi. Tumeona haina haja tu kuchukua baadhi ya kuchukua mabondia kutoka Mafia pekee, hapana, kuunganisha, kuleta ule umoja katika tasnia nzima ya ngumi. Tukaamua kuwachukua hawa mabondia, kuwapeleka camp ili tarehe 26 watu waje kupata utamu pale Masaki Superdome siku hiyo. Ndio.
Tutarajie na surprise nyingine, maana ameonekana kuleta vitu ambavyo watu wamevimisi zaidi kwenye boxing, ikiwemo kumrejesha Mfaume, pambano la Mpenda pamoja na Semele.
Ana Semele.
Yeah, kuna bouts za kutisha sana, kubwa yao ikiwa ya bwana mkubwa Mfaume hapa, lakini tunaye Fadhili Majia vile vile atapigana tarehe 26, Juma Choki atapigana 26, tunaye nani tena, Saidi Bwanga vile vile atapigana.
Watu hawajamuona Semele.
Kwa hiyo kuna ladha tofauti tofauti katika siku hiyo, kwamba watu wajitokeze kwa wingi sana, waje kuona bouts zenye nguvu, zenye mvuto, zenye ushindani wa aina yake. Kwa hiyo ni moja ya surprise ambazo watu tumewekea katika siku hiyo. Watu hawakutegemea kama kutoka kuna bouts kama hizo, lakini tumeziandaa kwa ajili tarehe 26 mwezi wa 12. Juma Choki yupo uwanjani, Mfaume Mfaume champion yuko uwanjani, unaona bwana, Fadhili Majia yuko uwanjani, Saidi Bwanga yuko uwanjani na wengineo mtakuja kuona siku hiyo pale Masaki Superdome siku hiyo.
Ni kama mmekusanya krimu ya mabondia bora Tanzania siku hiyo.
Na ndo maana ya mapinduzi ya ngumi, Mafia Boxing Promotion tumeamua kufanya mapinduzi ya ngumi, kuleta umoja, kuwashirikisha mabondia wote bila kuacha hivi hivi, kuleta umoja ili watu wapigane, watu wapate maisha vile vile. Yeah.
Naomba tusaidie tarehe 26 Disemba, Mfaume anapigania mkanda gani labda au mikanda itakuwa huko inakuja au ni mapema zaidi?
Tusubiri taarifa rasmi zitakuja, ila tuna about kama 8 au 6 7 za kimataifa. Mfaume atapigana na mtu kutoka nje vile vile. Juma Choki anapigana na mtu kutoka nje vile vile. Majia kuna mtu kutoka nje vile vile. Saidi Bwanga kuna mtu kutoka nje vile vile. Kwa hiyo tuna bouts kama 8 za kimataifa zitakuwepo pale Masaki Superdome tarehe 26. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana, waje wapate ladha tofauti tofauti katika ukumbi huo.
Huu ni msafara wa pili, wa kwanza wameondoka kina Chino, huu ni msafara wa pili. Vipi hali yao na wanaendeleaje huko?
Mabondia wako vizuri, wapo camp, mazoezi yameanza tayari na wanaendelea vizuri. Tunajaribu kuwasiliana nao, kocha wao wako nao vizuri hivi sasa. Tuna imani mpaka baada ya wiki mbili tatu nafikiri watakuwa wako vizuri zaidi na kuweza kuwarudisha hapa kuja kumalizia session ndogo ndogo kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 12.
Na mabondia wengine wataondoka?
Huu ndo msafara wa mwisho kwa sababu Chino yupo kule tayari, Ibrahim Mafia yupo kule, Kalolo yupo kule, Salmini yupo kule na mheshimiwa hapa champion Mfaume anakwenda sasa hivi ndiko kule. Kwa hiyo huu ndo msafara wa mwisho. Nafikiri baada ya siku wiki mbili tatu watakuwa tayari kurudi kwa sababu tuna mwezi mmoja mpaka sasa hivi. Tarehe 20 hapo nafikiri watakuwa washaingia hapa Tanzania kujiandaa na fight tarehe 26. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.